Na mboco na handũ ha kũndĩha ũkĩnjĩra tuonanĩre kĩrathi. Karemba ũndĩhe mbeca ciakwa ũmũthĩ. Lakini ya muhimu sana, Mheshimiwa Karemba ni kama kaka yangu, na vile anasumbua president wetu. Mnajua mimi nimepewa kazi na rais ya kushikilia budget, na Karemba kwa sababu anajua mimi ni kaka yake, ofisi yangu iko pale KICC. Akipita pale huwa ananipigia, "We dede, wekuo?" Eh. Akikuja ananiambia, "Nimekuletea maziwa ya kule nyumbani." Akifika maziwa ni kweli iko, lakini after sekunde 2 anaanza maneno: barabara ya Rukiriri, maji ya Runyenjes, stima ya Runyenjes. Sasa mi nauliza Karemba, unataka uchukue pesa ya budget Kenya mzima ulete Runyenjes? Simutamwambia awache? Haiya, ni nyinyi mumemtuma achukue pesa ya budget alete Runyenjes. Na hii kitu ingine ananiambiaga ati mumemwambia akipita ofisi yangu aone pesa imewekwa constituency ingine na mwenyewe ati hajui, ati ananiambia nimpe ruhusa anyakue alete Runyenjes. Ni nyinyi mwempea hiyo kazi? Rĩu we Karemba, oya ciothe kirehe gũkũ meni. Lakini ya mwisho, kama hiyo kazi nasaidia president wetu ya budget, kitu moja nataka ni report, hata kama tulikuwa tunakata budget. Aliniambia hata kama ile finance bill ilizama, kuna vitu lazima ipewe pesa. Ya kwanza akasema JSS interns, wale wamekuwa hawana kazi permanent and pensionable, akasema tuweke 18.7 billion shillings, wote 46,000 wapewe permanent and pensionable jobs. Jambo la pili akasema tuweke pesa ya fertilizer 7.5 billion shillings, na akasema hiyo fertilizer ni ya cash crops and also food crops. Kama wewe ni mkulima wa kahawa, pia bei ya fertilizer ikue chini. Maneno ya majani chai, fertilizer ikue chini. Jambo lingine la tatu, rais wetu akasema niweke 2 billion shillings. Wakulima wetu wa kahawa, ile madeni yote wako nayo, serikali ianze kuwalipia hiyo mzigo tuwaondolee. Akaniambia tuweke 3 billion shillings katika Coffee Cherry Fund pia ya wakulima ya kahawa. Akasema tuweke pesa ya barabara kama hii inaendelea. Na hiyo maneno yote ni kwa sababu tunataka uchumi tuguze kwenye Wakenya wengi wako. Mimi ndio nauliza viongozi wenzangu wote, tafadhali, ile siasa sasa tunafaa kupiga hapo mbele kuanzia leo ni siasa ya majani chai, siasa ya kahawa, siasa ya maziwa, siasa ya barabara, siasa ya maji, kwa sababu hiyo ndio inasaidia wadosi wetu na wadosi wetu ni nyinyi. Thengio muno na Ngai amũrathime.